Obanyi ameonya wanasiasa dhidi ya kutumia kanisa kufanya siasa, akiwataka kuandaa hafla zao kwingine. Akizungumza katika kanisa Katoliki la Cholera Matungu wakati wa harambee ya ujenzi wa kanisa hilo, Obanyi amesisitiza kuwa hatakubali kanisa kubadilishwa kuwa uwanja wa kisiasa. Aidha, amewataka wanasiasa kuhudhuria ibada kama waumini wa kawaida badala ya kutumia madhehebu kwa maswala ya kisiasa.
Hapa chini ndani ya kanisa hatuna nafasi kwa sera au mambo ya kisiasa, hatuna kabisa. Mimi sitaki kusikia ya kwamba unaniambia juu ya mambo fulani ya chama fulani au nini, sitaki. Hapa tuko watu wa vyama vingi hapa. Tumekuja hapa kufanya nini? Kusali. Na tuje hapa tusali, twende huko nje. Huko nje kuna nafasi mchango wao. So I'm trying to separate certain things from certain things. So let the church remain. Yeah, ni makanisa ya Kikristo peke yake ambapo unapata viongozi wetu wanaenda wanaanza kuongea mambo ya siasa. Nenda kwa msikiti kuongea, tusikie. Hatujawahi kuona huko. Nenda kwa Wahindi. Kwa sababu nimetangaza katika jimbo hili tutoe mambo ya siasa kabisa kutoka kwa kanisa. Wanasiasa wote, viongozi wote ni watoto wetu. Akija akae, tuombe pamoja, tuendelee na mambo mengine, kwa sababu unajua wewe ni rafiki yangu, lakini ni adui wa mtu fulani hapa kanisani. Sasa nikianza kuongea juu yako.
Naam, ndio mihemko ambayo inazidi kushuhudiwa katika baadhi ya kanisa. Kwingineko.